Abdallah Said Mkumbila anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Muhogo Mchungu. Ni msanii mkongwe ambaye amejizolea umaarufu mkubwa katika tasnia ya sanaa na burudani nchini, akiwa na kipaji cha kipekee katika kufundisha sanaa ya maigizo, kutoa ushauri, kuigiza na kusimulia hadithi. Muhogo Mchungu ameendelea kuvutia na kugusa hisia za mashabiki wake kwa miaka mingi kwa njia ya ubunifu na weledi mkubwa. Muhogo Mchungu, maarufu pia kwa jina la Muyao, alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1965 huko Masasi mkoani Mtwara. Alikamilisha elimu yake ya msingi mwaka 1978 katika shule ya msingi Ubungo National Housing, Dar es Salaam. Tangu akiwa shuleni, kipaji chake katika sanaa ya maigizo kilianza kuonekana wazi wazi aliposhiriki katika michezo mbalimbali ya jukwani, jambo lililompa hamasa ya kufuatilia ndoto yake ya kuwa msanii mahiri. Ingawa mazingira hayakuwa rahisi, hakukata tamaa kwa kuamini katika kipaji chake na akajitosa rasmi katika fani ya sanaa na hatimaye akajidhihirisha kama mmoja wa waigizaji mashuhuri nchini. Safari yake ya sanaa ni simulizi ya uvumilivu, bidii na mapenzi ya dhati kwa kile akifanyacho. Alianza kuigiza rasmi mjini Dar es Salaam katika vikundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Muhimbili Mshikamano Culture Group ya Tandale kwa Tumbo mwaka 1988, Urafiki Dancing Group mwaka 1992 na akahamia Dodoma na kujiunga na Dodoma Modern Theatre mwaka 1993. Kisha akarudi tena Dar es Salaam ambapo alijiunga na Tandale Modern Theatre mwaka 1997. Kila hatua ya maendeleo aliyopiga ilikuwa kielelezo cha dhamira yake ya kweli. Alikumbana na changamoto, lakini hakurudi nyuma. Aliendelea kujifunza, kujituma na kukuza kipaji chake hadi kuwa msanii wa kiwango cha juu. Safari yake kuelekea kundi la Kaole Sanaa Group ilianza taratibu, lakini kwa nia thabiti. Awali alionekana katika tamthilia moja kupitia kituo cha Nyota na ni sini moja tu, lakini ilikuwa mwanzo wa kutia moyo kwake. Baadaye mwaka 1999 akajiunga rasmi na Kaole Sanaa Group na kupewa nafasi kubwa katika tamthilia ya Hujafa Hujaumbika, hatua ambayo ilimfungulia milango ya mafanikio makubwa kufikia sasa. Tangu wakati huo, Muhogo Mchungu ameonyesha umahiri wake katika tamthilia mbalimbali maarufu zikiwamo za Fukuto, Taswira, Ndoano, Turufu, Fundi, Mtaa wa Kazamoyo, Toboa Tobo na nyinginezo.
Mnapaswa kunisikiliza kwa kila jambo, kwa sababu imeonekana demokrasi inawashinda. Tumeelewana na tume mama watoto wa marehemu.
Kweli.
Oh, pole shemeji, pole. Huyo naye mama watoto wake huyo.
Katika filamu nako amehusika katika kazi zilizotambulika ikiwamo Lazima Achezwe, Wageni Wangu, Vice Versa na nyinginezo. Muhogo Mchungu ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Said Mkumbila. Kwa sasa ni mume wa wake wawili na watoto kadhaa, akiwa ni baba mwenye kujivunia familia yake na kuwathamini kwa hali na mali. Kwa zaidi ya miongo kadha, Muhogo Mchungu amekuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii chipukizi na wakongwe. Uvumilivu wake, juhudi zake binafsi na kipaji chake cha asili vimechangia pakubwa kubadilisha na kukuza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Akiendelea kuweka juhudi katika kukuza sanaa ya uigizaji, Muhogo Mchungu ana ndoto ya kuacha alama endelevu kwa vizazi vijavyo. Historia ya maisha yake ni ushahidi tosha kwamba ndoto za kweli haziwezi kufa, zinaweza tu kuchelewa, lakini hatimaye huja na mafanikio tele. Kwa mchango wake mkubwa na mafanikio aliyoyapata, Muhogo Mchungu anahesabiwa kuwa mmoja wa nguzo muhimu katika historia ya sanaa ya filamu Tanzania, akiwa ameacha alama ya kipekee mioyoni mwa mashabiki wake na kizazi kizima cha wanatasnia.